Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swaif Online, nipo katika msikiti mzuri Masjid Jamiu Zanzibar, nipo na Faki Mjaka, ni mmoja mwalimu wangu katika mazingira ya kunifunza utangazaji pale Radio Nur FM. Faki Mjaka, kitu gani ambacho umeweza kukigundua kwamba Qur'ani na miujiza siku ya leo?
Naam. Kwanza ni kwamba Qur'ani inaposoma basi automatically moyo unajaa khushui, automatically moyo unapata kitulizo, na kuna wakati fulani itokezea umeme ukakatika na ikawa usikivu si mzuri, lakini namna ya Qur'ani ilivyokuwa inasomwa na kijana, basi automatically hakuna mtu alikuwa anazungumza, hali ambayo ingetokezea basi kwenye mikumbi mingine ambapo labda unafanyika shughuli nyingine, ungesikia watu oh, na watu kuanza kulaumu laumu hiki na hiki, lakini umekatika umeme, hakuna mtu ambaye kastuka sana, kwa sababu ile Qur'ani, yule kijana alikuwa anasoma Qur'ani alitutuliza, kwa sababu alikuwa anaendelea kusoma Qur'ani.
Kuna kitu nilikiona cha maajabu sana, na mara nyingi huwa najiuliza, kati wale ambao wanasoma kikawaida hifdhu ya kawaida na hifdhu hii ya tashjia, unahisi wapi mahodari zaidi?
Aise, wale ambao wanasoma kwa njia za kujua Qur'ani na aya ngapi, wale watu ni hatari.
Aya ya ngapi?
Unajua hatari inakuja wapi? Yaani watu ni balaa, kwa sababu ukimsomea mtu aya, kwa mfano ukianza kusema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, pale unakuwa unampa gap yule mwanafunzi aweze kufikiri kwamba hii itakuwa ni aya ngapi.
Shay'un qadir. Aweze kuendelea.
Lakini ukianza kumwambia tusomee aya ya 120, hapo bado akili haija, yani bado si swali mpaka pale utakapomwambia ya Suratul Baqara, yani within a second mtu ana uwezo ya kufikiri na akafanya maamuzi.
Ndio. Fikiri.
Kwa kweli ase Mungu awaeke katika hali nzuri, waendelee kufanya miujiza.
Kwa upande la swala la ujaji wa watu, labda unalizungumziaje kwa kumalizia kwa haraka haraka, na nini kifanyike ili tufanye hili mashindano yaliwe kubwa hata katika uwanja wa Amani?
Hili ni jambo ambalo kwa kweli linaweza likawa bado ni changamoto, na nadhani pengine promotion inakuwa si kubwa sana, kwa sababu wakati unafanya promotion ndivyo ambavyo unafanya watu hamasike kuja kule Tanzania bara. Kwa sababu ya promotion tumeona uwanja wa Taifa ulivyojaa mpaka nje kwa sababu tu ya kwa promotion ilikuwa kubwa, lakini pia hata viongozi ama kiongozi ambaye ametarajiwa kufika kule, kwa kweli ile kiongozi mwenyewe tu basi anahamasisha watu wengine waende. Sasa hapa kwetu sijui kwamba viongozi wetu wako kwenye bajeti ama viongozi wetu wakuu wengine wako Pemba na nini, lakini tulitarajia tusipate mufti mkuu, lakini tungepata angalau mtu mwenye hadhi kubwa zaidi ambaye akija basi atakuwa ameambatana na watu wengi. Kwa hiyo
Mimi niseme shukrani. Muda swala unapita, niseme shukrani.
asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Swaif Online, nilikuwa na mwalimu wangu Faki Mjaka. Kuna swala zima ameweza kulizungumzia, swala la uongozi. Naamini inshallah mwakani kwa uwezo wa Allah tutakuwa na viongozi wazuri na ujumbe utakao mwafika. Kullu binadamu khata'in, hatuwezi jua kitu gani ambacho kimeweza kuwazulia kufika viongozi pengine wa serikali na kadhalika, lakini tunaye baadhi ya viongozi wameweza kufika hapa kama ni wageni waalikwa katika mashindano haya ya Qur'an ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa hapa Jamiu Zanzibar Mazizini. Naitwa Husnu Swaifi, Swaif Online. Usisahau kusubscribe na pia kuweka comment yako, kwa sababu unapoweka comment na maoni huwa tunafanya kitu kizuri na tunaambiwa tufahamishane, tuelimishane. Natakia Ramadhanul Karim.